Katika wiki ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi ambacho kilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Lengo kubwa la kuunda Chama cha Mapinduzi nchi zetu zikiwa huru ilikuwa ni kuendelea kuleta mageuzi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, kwa sababu wakoloni walipoondoka wakatuacha, tulitakiwa tujitawale, tujiongoze sisi kama sisi, tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Na tunapoelezea Chama cha Mapinduzi, tunaelezea chama ambacho kilianza kuwaza kutuletea maendeleo. Ndio unaweza kuona kipindi wakoloni wanaondoka wametuachia shule za sekondari 3, saizi tuna shule za sekondari karibia 122. Tuna hospitali, tuna vituo vya afya. Haya yote ni mambo yaliyokuwa yanatakiwa kutekelezwa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Nini jukumu la vijana katika kipindi hiki na katika mageuzi haya ya kiuchumi, kisiasa na kijamii? Kwamba tunatamani tuwe na vijana wengi watakaoenda kuongoza katika serikali yetu. Lakini jukumu lingine la vijana ni kuhakikisha tunayasemea mambo mazuri yanayofanywa na serikali yetu. Yaani usione, usichukulie poa kwamba maji yanatoka ukadhani ni kitu cha kawaida. Usichukulie poa kuwa barabara ilikuwa ya vumbi kutoka Tunduma mpaka Sumbawanga, ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeamua kutekeleza mambo yake yaliyokuwa yanatakiwa kufanyika. Na vijana ndo tuna jukumu la kupita kuyatangaza mambo haya kwa wananchi, tuna jukumu la kupita kutangaza mambo haya kwa Watanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi vijana katika nafasi hii ya Chama cha Mapinduzi, tukiwa leo tunasherehekea miaka 44 ya kuzaliwa kwa CCM, ni lazima tuhakikishe hizo fursa tunazifahamu, tunazitambua na tunazitumia ipasavyo.
Kwa majina yangu naitwa Yohana Antoni Mafufu. Kwa miaka hii tunatimiza 44 ya Chama cha Mapinduzi. Kama vijana wanachokifanya kama tulichokifanya ni dira. Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndo wenye chama. Tulifikiria kwa nini sisi wanasema ndo wenye chama? Tukasema kumbe jambo letu ni kushika dola. Sisi umoja wa vijana ndo tuwe ngazi kubwa kupata ajira. Nadhani tukilifanya hili, vijana wa Chama cha Mapinduzi wengi watatamani kuja kwenye Chama cha Mapinduzi kwa kuwa wataona kuna manufaa na kuna tija na kuna mafanikio ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kama kijana.
Kwa majina naitwa Anthony Thompson Mdala. Na vijana tunaamini kwamba sisi ni leo na kesho. Na Waingereza wanasema we are the present and the future. So kwa hiyo inabidi kutengeneza vivutio mbalimbali ili viweze kuvutia vijana wengi kujiunga na jumuiya ya vijana, ikiwepo shughuli mbalimbali za kijasiriamali na vikundi mbalimbali vya kijamii ambavyo vinaweza vikavutia vijana kujiunga na hizo shughuli na kujiunga katika jumuiya moja ya vijana.
Sisi wilaya Momba tumekuwa tukiendeleza madarasa mbalimbali kupitia jumuiya hii ya vijana. Kwanza kihistoria, wilaya Momba ni wilaya ambayo sio miongoni mwa wilaya kongwe Tanzania. Lakini toka tulivyopata hadhi ya wilaya hatujawahi kuwa na viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi kwa asilimia kubwa, kuanzia mbunge na madiwani na wenye viti kama kipindi hiki. Na ndio moja ya vitu ambavyo tunaweza tukajivunia, kwa sababu msingi wa chama chetu ni kukifanya, ni moja ukifanya chama kinakuwa imara, lakini tunashinda chaguzi. Leo tunapoweza kuzungumza, mitaa yote ni ya viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Ni jambo kubwa sana la kujivunia. Lakini vitongoji vyote na vijiji ni viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Madiwani wa kata zote 29 kwa maana ya jimbo la Tunduma kata 15 na jimbo la Momba kata 14 ni madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa ni moja ya vitu vikubwa sana ambavyo tunajivunia. Tumeweka historia, lakini hatujavunja historia kwa sababu hili halijawahi kuwepo.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana?
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.